Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. Bwana, nadhani nilieleza kwamba tuna mchakato ambao tunaendelea nao wa choo cha kisasa kwenye ile ghorofa yetu ambayo ni ile pale, kutokana na mahitaji ya wapangaji, ile shimo ambayo ilikuwa kule mwisho ilikuwa kila siku alikuwa anaita gari. Kwa hiyo amepata suluhisho na tumemshauri kama mteja aweke choo cha kisasa ambacho hakijai. Umeona bwana, na sasa hivi tushaanza kuseti system yetu. Mawe tushafikia yako hapa. Hapa unapoona kwenye hili dongo kuna mawe chini. Kwa hiyo system ni ile pale. Sasa nataka kidogo kidogo nitoe mfumo kuhusiana na hiki choo. Kila siku huwa naeleza, lakini ni vyema pia nikawa naeleza kila siku kila siku ili watu waendelee kupata hii elimu kuhusiana na masuala mazima ya ujenzi, lakini pia na mifumo ya vyoo vya kisasa. Hii ni system. Hii ndio inapokea uchafu wote kwa maana ya kinyesi na nini, maji ya kuogea yote yanaingia hapa. Yakishaingia hapa, kuna wadudu ambao tunawaotesha ambao ni bakteria. Kazi yao ni kushambulia kile kinyesi, na mwisho wa siku kile kinyesi kinakuwa kwenye mnyumbuliko wa maji. Kwa hiyo yale maji, kuna bomba ambayo inapita chini, yale maji yanakuja yanawekwa, yananyonywa na mawe. Kwa hiyo ni mfumo fulani ambao maji yatatoka hapa yatakuja hapa. Kwa hiyo na mawe kama unavyojua kawaida yake, mawe ni kitu ambacho kina kawaida ya kufyonza maji, yakishibi maji. Sasa kuna kitu ambacho kinaendelea kwa sasa hivi, wanasema vinajaa, waongo na nini. Hiki choo ukiambiwa hakijai huwa kina sistimu yake. Kwa nini hakijai? Na ukikikosea kitajaa kweli. Kitu cha kwanza kabisa ukikosea kuleta bakteria, yani kwa maana kama utajenga hili shimo hili system peke yake, alafu kama hautoweka bakteria, basi hiki choo chako lazima kitajaa. Lakini pia kuna kitu kinaitwa survey, na ndio maana mimi kwenye gharama zangu za ufundi waga nasema kuna na charge, kuna hela ya kuja kusurvey site yako. Lengo la kuja kusurvey ni kuangalia ile kaya yako, idadi ya watu ambao watakaokuwa wanaitumia hii system, ndio idadi ya mawe ambayo utakayoweza kuyazika kwenye hii system, ili iweze kusapoti watu wako na iwe inaweza kuamudu watu wako, kwa sababu idadi ya watu ndio idadi ya mawe. Sasa kuna mtu mwingine anakuja anakwambia gari moja inatosha, lakini ukiangalia population ya watu ambao uko nayo ni kubwa sana. Kwa hiyo unajikuta linajaa kwa sababu mawe yanazidiwa uwezo. Kwa hiyo unakuta mawe yanawahi kushiba maji kutokana na kuwa ni madogo, yanazidiwa na matumizi. Kwanza ni mpaka hapo umenielewa. Lakini pia kuna mambo mbalimbali. Kuna mafundi ambao pia wapo kwenye hii game lakini hawana professional ya kujua kwamba nini ambacho kinatakiwa kifanyike. Unakuta mtu anaona tu video kama hivi anafuatilia, mwisho wa siku naye anakuwa fundi. Kwa hiyo tunawashauri wateja wetu, ukihitaji choo cha kisasa ambacho hakijai, nione mimi hapa Mr House Decoration, na nakupa warranty kabisa. Na hii ni kampuni ambayo inadili na masuala mazima ya ujenzi. Kwa hiyo nakupa warranty ambayo itakuwa chini ya kampuni. Ikitokea kimejaa, ikitokea kuna changamoto yoyote, basi sisi tutahusika kulingana na mikataba ambayo tutakayokuwa tumeiweka. Na kuna changamoto pia ya bei. Sisi tunachaji kichoo 1,800,000, lakini hiyo 1,800,000 inaweza ikapanda kutokana na uhitaji wa nyumba yako. Sasa kuna mtu mwingine anakwambia hiki choo 800,000, hii 900,000, sijui milioni. Je, amefanya research ya kujua kwamba kitaweza kuafford kwa hiyo 800,000 ambaye anakuambia ataweza kukidhi haja ya watu wako? Hilo ndio swali liko hapo. Kwa hiyo siku zote nasemaga bure ni ghali. Ukihitaji kitu ambacho ni kizuri, basi jitahidi pia ukigharamie. Naitwa Mr House Decoration. Don't forget to subscribe.